Katibu wa kanda za BAMATA, wageni waalikwa, maofisa na wapiganaji, salamu alaykum. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza kabisa nitangulize na yale ambayo nilikutangulizia kabla tulipokutana leo kwamba nilichukua muda mfupi sana kukutafuta, lakini kwa niaba ya afande Mkuu wa Mkoa ni kwamba kikao hichi ni kikao cha kawaida cha kamati ya utendaji mchezo wa majeshi Tanzania BAMATA, na huwa kinazunguruka kufanya mikutano yake. Upande wetu sisi Zanzibar, ambaye mimi ni katibu mkuu namsaidia afande hapa, lakini pia ndio mwenyeji wa kikao cha leo. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kutoa hiyo taarifa ya kwamba ukaribie, lakini yote mengine ambayo yapo kwa mujibu wa taratibu zetu yatazungumzwa na afande. Afande, karibu.
Ni katibu mkuu wa BAMATA, lakini kwa upande wa majukumu ya kazi ni mkurugenzi wa utimamu wa mwili, michezo na utamaduni, makao makuu ya jeshi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa leo nimekaimu mwenyekiti sababu mwenyekiti ambaye ni Brigadier General SMZ mkuu wa chuo Pangawe amepata majukumu mengine ya kazi. Baada ya utambulisho huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, BAMATA ni kifupisho cha Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania. Baraza hili linayo dhima ya kuanzishwa kwake. Dhima ya baraza ni kudumisha michezo ya vyombo vya ulinzi na usalama na idara maalum za SMZ ili viwe vitalu vya maendeleo ya michezo ndani ya nchi. Vile vile baraza hili linayo dira. Dira yake ni kuwa chombo cha kuhakikisha ushiriki endelevu wa vyombo vya ulinzi na usalama na idara maalum za SMZ katika michezo ya kimashindano ndani na nje ya nchi ili kuinua viwango kwa kuwa na walimu, vifaa na viwanja bora pamoja na kusimamia michezo kwa wote ili kudumisha utimamu wa mwili na viungo katika wanajeshi na askari katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile baraza hili linayo madhumuni. Nitataja tu madhumuni machache ya hili baraza la michezo ya majeshi. Moja ni kuendeleza elimu ya viungo katika majeshi yetu. Pili ni kuendeleza uhusiano, urafiki na udugu baina ya majeshi ya ulinzi na usalama na idara maalum za SMZ na wananchi kwa ujumla. Tatu ni kuendeleza ufundi, utaalamu na kuanzisha programu na vituo vya kuibua na kuinua vipaji vya michezo kwa wanachama. Nne ni kushirikiana na mabaraza ya michezo ya taifa na mashirikisho ya michezo ya taifa na kimataifa ili kuendeleza michezo kwa ujumla katika majeshi ya ulinzi na usalama na idara maalum za SMZ. Tano ni kuendeleza na kudumisha sera ya taifa ya michezo katika majeshi ya ulinzi na usalama. Sita ni kuandaa mashindano ya michezo ya majeshi ya ulinzi na usalama na idara maalum za SMZ na kuwatayarisha wachezaji kwa mashindano ya kitaifa na kimataifa. Saba, kuimarisha timu zilizomo ndani ya kanda za BAMATA na kuunda timu mbalimbali kwa ajili ya michezo ya taifa na kimataifa. Aidha, madhumuni ya baraza ni kufanya mengine yale yote ya kimaendeleo katika nyanja ya michezo katika majeshi ya ulinzi na usalama, idara maalum za SMZ na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, BAMATA inayo vikao mbalimbali, lakini inayo vikao vikuu vitatu. Kuna vikao vya wakuu wa majeshi. Wakuu wa majeshi wa vyombo ambavyo vinaunda BAMATA wao wanakuwa na vikao vyao. Vile vile Vikao vya mkutano mkuu, na tatu, tuna vikao vya kamati tendaji. Mbele yako leo hii tuna kikao hiki cha kamati tendaji ambao wajumbe wake ni hawa walio mbele yako, ambao tumekutana siku ya leo katika kikao cha kawaida chenye lengo la kuandaa roadmap kwa ajili ya vikao na shughuli za BAMATA kwa mwaka wa 2019-2020 na vile vile kuandaa kupanga kufanyika kwa michezo ya majeshi kwa mwaka 2020. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hayo machache, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe uweze kuongea nasi na hatimaye uweze kufungulia kikao chetu. Karibu Mheshimiwa mgeni rasmi.
BAMATA imekuja kufanya shughuli zake Zanzibar. Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijui kwenye roadmap yetu ikoje, lakini ningefurahi sana mwenyekiti kama mwaka huu mafunzo hayo, mashindano hayo yatafanyika Zanzibar. Ningefurahi sana. Tunakuja kuimarisha muungano, lakini hata michezo ni sehemu ya kuonyesha uimara wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika nyanja tofauti. Jingine ambalo nataka kulizungumza katika ufunguzi huu kwamba nimejaribu kuangalia dira. Nimefurahia kwamba dira inachokizungumza kuwa ni chombo endelevu cha masuala ya michezo. Lakini nataka niseme makamanda, mwenyekiti, kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vimeipatia sifa kubwa sana Tanzania kwenye medani ya michezo. Tunakumbuka waliotutangulia akina Filbert Bayi na wengine walitoka jeshini. Nyambui alitoka jeshini. Lakini kinachojenga matumaini ya jeshi ni nidhamu. Hichi ndicho kitu kinachojenga matumaini makubwa ya jeshi, hasa jeshi la wananchi wa Tanzania, ndani na nje ya Tanzania, ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nidhamu. And what I believe for discipline, wazungu wanasema is the best policy in the world. Pasipokuwa na discipline, sera zote hazifanyi kazi. Na sijui kama imeandikwa sehemu, lakini what I believe, what philosophers, professionals they see is the best policy in the world. Kila kitu kinaenda vizuri kwa sababu ya discipline. Na vyombo vya ulinzi na usalama na idara zetu maalum za SMZ zinafanya kazi zake, shughuli zake kwa kuzingatia discipline. Mara nyingi kama naona napata shida pale ambapo maafisa wanakwazana uraiani. Wanajiuliza hii inatokea wapi? Wanajeshi wanakwazana na polisi, polisi wanakwazana na magereza, magereza wanakwazana na, hii inatokea wapi? Wakati wote kazi ni moja. Kazi ya kwanza ni kulinda amani na usalama wa nchi yetu, raia na mipaka yake. Hilo ndio jambo la kwanza. Na nashukuru sasa hivi Tanzania ina amani kubwa sana. Nikisema Tanzania nazungumza United Republic of Tanzania. Kazi kubwa sana inafanywa na marais wetu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni jemadari mkuu anafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba amani ya nchi inastawi. Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anafanya kazi ya ziada kuhakikisha amani inatawala. Sasa hivi tuko 7.1 ambacho ni kiwango kikubwa sana, lakini yote inatokana na discipline ya vyombo vyetu vya usalama kwa kutunza amani na usalama wa raia na mali zao.
Lakini hali kadhalika sasa, kama ni sehemu yetu michezo kutengeneza uhusiano, kutengeneza upendo, umoja ndani na nje ya Tanzania, na hii iwe ni sehemu yake. Michezo ya majeshi duniani wakati ilifanyika China, na mimi nilikuwa China, lakini nilienda kwa shughuli nyingine, na asilimia kubwa nilikuwa naangalia bendera ya Tanzania, sikuangalia bendera nyingine zozote, bendera ya Tanzania. Na kwa washiriki wetu walipoondoka hapo wakiagwa kwenye vyombo vya habari tulikuwa, lakini kule ndio nikaanza naangalia bendera ya Tanzania. Mimi naita bendera ya upendo, bendera ya upendo ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara nyingi hatufanyi vibaya, tunafanya vizuri, lakini pia kwenye ile discipline tunakuwa wazuri zaidi. Sasa imani yangu kwamba chombo hichi ambacho ni secretariat pamoja na mengine yote yatazungumzwa, discipline miongoni mwa vyombo vyetu ni jambo la lazima. Hili ni jambo la lazima. Ushirikiano kati ya chombo kimoja na chombo kingine katika kuangamiza yale ambayo yanaleta shida kwa vijana wetu ni jambo la lazima. Hili halitegemei kwamba jeshi la polisi ashindwe kuomba msaada kwingineko pale ambapo kuna kitu kinamkwaza. Hali kadhalika magereza, hali kadhalika KMKM, hali kadhalika jeshi la wananchi wa Tanzania. Ni imani yangu kwamba kikao hichi kitaelezea matumaini mema ya ushindani mzuri wa vijana wetu, lakini pia tuangalie namna gani tunaweza, mwenyekiti, tukaibua vipaji. Wakati niko chuo nilienda South Africa, nilibahatika kwenda South Africa na tulikuwa tukitembelea, miongoni mwake ni vituo na makao ya vyombo vya ulinzi na usalama. Wenzetu wanachokifanya, hata makazi yao yako karibu sana na sehemu zao za kazi, lakini mtoto analelewa, academy inakuwa pale pale. Kwa hivyo inakuwa hatupati shida. Sisi bado hilo hatujaliweza. Miaka ya nyuma, mimi wenzangu wengi ambao nimaliza nao shule, wengi sana walikuwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, wengi mno. Miongoni mwao waliingia kwenye vyombo vya ulinzi na usalama kwa sababu ya michezo tu, mwingine michezo tu. Sasa sisi tulifanya tuna akili kidogo ndio tukaishia tukaendelea kwa madarasani, lakini wengi wao waliingia kwenye vyombo vya ulinzi na usalama kwa sababu ya michezo tu. Ilitoa fursa kubwa sana.